Mjambo ndugu wapenzi, popote pale mnapatikana. Mimi ni ndugu yenu Nyamuhombeza Ombe, mnanijua, mnanielewa, tunazungumza mara kwa mara. Na hapa sasa leo naja ili tuzungumzie zaidi sana ja swali hili ambalo limeleta tena vita kwenye este ya nchi yetu, swali la bwana William Amuri Yakutumba ambaye tumesikia amefungua au ameanzisha vita huko mashariki mwa nchi yetu. Leo tunasikia vita Kongo tena Uvira, Uvira, Baraka, Fizi, Misisi, Lulimba, Force Bendera, Kalemi, Shabunda, Lubero, sijui wapi huko Nord Kivu. Hebu ndugu, tufikirie kidogo na tutizame mbali. Tayari miaka 20 au 20 kama tunavyosema kwetu Kongo, tumekuwa katika maisha ya kilio usiku na mchana, siku nenda siku rudi, miaka nenda miaka rudi. Na tumeona wengi wakija kama vile William Yakutumba wakisema wanakuja kugomboa nchi, na sasa huo ugombozi umetugeukia kuwa ni balaa. Huo ugombozi hatujauona. Kumekuwa wengi wa Mudundu Karante, tumeona wengi wa Kifuafua, tumeona wengi sijue wa M23, wa CNDP, sijue wengi kama hao, eti wanakuja kugomboa nchi. Sasa wamegomboa nini? Wenyewe kwanza hawakuweza kujigomboa, sasa wamegomboa nchi. Hivyo hivyo huyu Yakutumba naye amekuja, eti naye anakuja kugomboa nchi. Sasa hii nchi ambayo inagombolewa itagombolewa mara ngapi hii nchi moja? Na sisi tunajiachilia tu, mtu anakuja tu tunapiga mikono, anakuja tunapiga mikono, anauisha mamia mamilioni, anaenda zake. Sawa sawa tuna rais huyu ambaye sijui nitaendelea kumuita rais au nimuite nani huyu Kabila. Watu wanakufa usiku kwa mchana. Na sasa huyu ambaye amekuja tena na silaha zake 3 4 5, tunampigia mikono, mkombozi mkombozi. Aminini msipoamini, baada ya miezi mingapi nitawauliza sasa Yakutumba yuko wapi? Nafikiri natubidi tutizame mbali zaidi sana, tuone mbali sana kabisa. Mimi sijaona Yakutumba akitembea kwa mji wa Kinshasa eti amegomboa. Simuoni Yakutumba akimkimbiza Kabila Kingakati. Simuoni. Simuoni Yakutumba akileta amani kwa provinces zote za Kongo. Sijaona hiyo. Simuoni Yakutumba akitetea haki za binadamu pale nchini kwetu Kongo, kwamba watu wapate tena maji ya kunywa, wapate tiba, watu wapate masomo, watu waishi kwa amani, walale usingizi, wale washibe. Simuoni huyu. Na zaidi sana ingilitupasa kwanza tuone hii vita ya Yakutumba inafaidia nani? Inafaidia nani? Kitizama mbali zaidi utakuta kwamba hii vita ya Yakutumba zaidi inamfaidia Kabila. Inamfaidia Kabila kuliko sisi raia. Labda utaniuliza kwa njia moja wala nyingine ni kivipi inamfaidia Kabila kuliko sisi. Mnajua Kabila hataki kuweko na uchaguzi kwetu Kongo. Kabila mwenyewe na hilo kundi lake hawataki. Na ndiyo maana uchaguzi wa 2016 hujafanyika. Hujafanyika. Zile accord ambazo zilisainiwa hapo Kinshasa Disemba mwaka jana zilisema kwamba Disemba huu mwaka 2017 lazima kuwepo na uchaguzi. Lakini sasa kwa kuwa Kabila na kundi lake lote hawataki kuacha madaraka, wamekuwa wakituletea sababu tofauti mbalimbali, wakitueleza kwamba wao wanaona haitawezekana kuwekwa na uchaguzi huu mwaka mara tena. Na mnajua kiwango chake cha pili tayari kimeishaisha, ameongezewa mwaka mzima ili aandae uchaguzi. Sasa na uchaguzi inaonekana bayana kwamba hataki tu uchaguzi ufanyike, na watu wanaona baada kuna baki tu ni miezi kama ni mitatu minne, Tufikie mwezi wa 12, ametokea huyu Yakutumba eti anakuja kugomboa nchi. Sasa atagomboa nchi kwa miezi 4 ili tufanye uchaguzi? Na halafu sisi hawa wenzetu wote tu tunampigia mikono, hebu karibu karibu. Ndugu yangu, hili swala linamfaidia Kabila kuliko mimi na wewe. Kabila alikuwa tayari ameanza kuleta sababu za Kasai. Kasai kuna vita, Kasai kuna haitawezekana kwenda kwenye uchaguzi bila Kasai. Na mnajua hiyo mambo yote ya Kamwina Nsapu huko Kasai ni mambo ambayo yaliandaliwa na Kabila mwenyewe baada ya yale ya Beni na baada ya yale ya Kongo Central. Mnajua alianzia Beni. Alipoona Beni sasa ulimwengu mzima umefungua macho, akahamisha, kaenda kwa Ne Muanda Nsemi pamoja na BDM. BDM huko Kongo Central. Alipokuwa amegunduliwa huko amerudi Kinshasa. Sasa kwenye magereza asijue na mambo kadha wa kadha. Kinshasa ameona amegunduliwa, ameruka Kasai pamoja na Kamwina Nsapu. Sasa ametoka Kasai nako ameona amegunduliwa kumekwisha, anaruka sasa anakuja Sud Kivu. Leo inakuwa pamoja na William Amuri Yakutumba. Sasa watu hawayaone hayo yote, na sijui ni kwa nini watu hawayaone hayo yote. Ndugu zangu, hebu na tutizame mbali kabisa. Haya hayajatusaidia sisi raia, yanamsaidia na kumfaidia Kabila pamoja na kundi lake. Njia moja ninayoiona mimi ambayo italeta amani na kutusaidia sisi kama raia wa Kongo ni kuomba kuweko na transition, na hii transition ambayo tunaiomba iwe ni transition bila Kabila. Nilipokuwa nikizungumza na ndugu yangu fulani hapa ambapo tuliko katika hizi nchi za Ulaya hapa, ananiuliza, hebu wewe unasema unaleta proposition ya kusema kuweko na transition sans Kabila, transition bila Kabila. Sasa Kabila ataondoka kivipi ili kuweko na hiyo transition ambayo hata kuwemo? Ndugu yangu, unajua kabla hujasafiri kwenye giza, katika giza, lazima hutajua maana ya nuru, hautajua value ya mwanga. Lakini ukishatembea muda mrefu, muda wa kutosha kwenye giza, unajikwaakwa hapa na pale, makucha yanaisha, vidonda vinakuja, viatu vinapasuka pasuka, ule mwanga utautafuta na utaupata. Utaupata. Martin Luther King alisema, if you can't fly, just run. If you can't run, then walk. And if you can't walk, crawl. And whatever you do, keep moving forward. Ikiwa huwezi kuruka, hebu kimbia. Ukishindwa kimbia, tembeeni. Na la hujaweza kutembea, tambaa. Lolote ulifanyalo, ne songa mbele. Sijaona kusonga mbele na hili swala la Yakutumba ile. Basi ndugu zangu, naona labda nisichukue muda mrefu, kwa kuwa ilikuwa tu nizungumzie hili swali ndogo tu kwa muda mfupi huu ambao ninao, na muda si muda, kama si kesho ni kesho yake, nitarudi swala hili tulizungumzia kwa makini. Lakini tumechoka na lazima tusimame kama mtu mmoja na kusema vita ambavyo tumeviona, maiti ambazo tumezizika, mizoga ambayo tumeiona kwenye mapori kiliwa na wanyama, haki za binadamu hapa kwetu Kongo ambazo tumeziona zikiraruriwa kama tunguo ambazo zimechakaa. Vyatosha.
Tumechoka kuwaona mama zetu, dada zetu, watoto wetu wakibakwa. Tumechoka kuona nchi inaporewa tukiona. Tumechoka kuona watu wanakufa kwenye magereza kwa njaa kama vile si binadamu, huku Kabila na kundi lake wakijinufaisha kwa mali ya nchi badala ya kwenda kwenye uchaguzi. Sababu zinakuja chungu nzima. Mojawapo wa hizo sababu ni hivi vita pia vya Yakutumba ambavyo mnavipigia mikono. Basi aminini msipoamini, muda si muda nitawarudilia tena na kuwauliza sasa vita vya Yakutumba vimefika wapi? Vimetusaidia kwa nini? Tutizame mbali ndugu zangu. Asante kwa kunifuata. Leta mafikiri yako na mawazo yako ili video ifuatayo tuweze kuzungumza na kupeana mawazo. Asante, nashukuru.